Watanzania hamutupendi sisi Wakenya, sio nyote, lakini idadi yenu kubwa hamutupendi, na wenyewe twajua. Wajua mimi kama Mkenya nikiingia Tanzania wanahisi vipi? Ushawahi kwenda kwa mtu wako, tuseme ni ndugu yako, ni mjombako, ni ami yako, ni nani yako yote, ukiingia tu kwenye ile nyumba kuna joto joto fulani hivi walihisi ni kama hautakiwi. Basi sisi Wakenya wakija Tanzania twajihisi hivyo, na hatuna ubaya na nyinyi, kwa sababu hapa Gikomba hapa ambalo ndio soko kubwa East Africa la mitumba, kumejaa Wasambaa hivi, ndio biashara yao kubwa, wala hatuna shughuli na wao, wafanya kazi yao. Angalia inauguration ya Ruto, sura alivyokuwa akimkabili Mama Suluhu, yale majina mazuri mazuri aliyokuwa akimpa mama wa East Africa, shangazi wa East Africa, dadangu mkubwa. Hivyo ndo sisi wa Kenya huwa tunavyowatazama nyinyi wa Tanzania. Lakini Watanzania mkipenduka kutizama sisi muona wajanja tu. Wakenya wajanja hawa, wajanja hawa. Kwani hatujui? Twajijua si wenyewe wajanja. Huu Mkenya wenyewe mpaka dakika hii kuna mjanja kumanina zake twamtafuta hajampata. Alikuja kutudanganya kuwa Lucozade na Ribena ni dawa ya wagonjwa. Mpaka kesho atafutwa, achia pesa, watu hawamjui ni nani.
Kinachosikitisha zaidi ni kusema kwamba asilimia kubwa ya Watanzania hatuwapendi Wakenya. Binafsi siamini hii kitu. Labda tu ulikutana na baadhi ya watu wachache wakakutendea mabaya, basi ukasema asilimia kubwa. Sidhani kama iko sahihi. Tafiti zake sidhani kama ziko kweli. Hmm? Jamani, sisi ni wanandugu, sisi tumezaliana, sisi tunaombana maji, ni majirani sisi, tunaombana vyakula. Haifai kueneza chuki kama hizi, hazisaidii chochote. Chuki kwanza hazijengi, zinabomoa. Hebu tuacheni haya mambo, hata kama ni kwa ajili ya kupata followers, ya likes, haina maana. Hizi chuki si nzuri. Kuna watu watachukulia sana, yani watachukulia kama ni kweli, kumbe ukute mtu labda alikuwa anatania. Si vyema. Binafsi mimi sina chuki na Wakenya, mi nawapenda Wakenya kwa sababu najifunza vitu vingi sana kwa Wakenya.